Mrisho Ngassa kupiga hat-trick leo hii, Fiston Mayele naye ameungana na Mrisho Ngassa. Mayele ni mchezaji wa aina gani kwa sasa? Weka basi.
Ukisema Mayele ni mchezaji wa aina gani kwa sasa, utakuwa labda wewe ni mgeni kwenye ardhi ya Tanzania. Mayele ameshajieleza yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa watu wanaofuatilia mpira wanaelewa Mayele ni mchezaji wa aina gani, lakini kwangu mimi niseme Mayele ndio mchezaji bora wa Afrika. Labda nitumie neno hilo.
Mchezaji bora wa Afrika wa Tanzania.
Wa Afrika, brother. Hebu niambie, hebu nisaidie, ni nani mchezaji gani leo wa timu yoyote ya Afrika ambaye amepiga goli tatu?
Wa Afrika hao. Atakuwa ni mchezaji bora wa wiki.
Nakuuliza kwanza kwa sababu hii ndo tumeanza na hatomaliza, kwa sababu Mayele hajaanza kufunga leo. Mayele anafunga almost kila siku. Umeelewa? Na mchezaji kama huyu ni mchezaji ambaye kwenye makosa mawili anayoyafanya beki moja analigeuza yeye kuwa goli. Sasa unapokuwa na aina ya wachezaji kama hawa, manake una kitu kilichokuwa bora. Sisi tunamshukuru na tunawapongeza viongozi, na aliyemleta Mayele pia tunamshukuru kwa sababu Yanga tumetafuta mchezaji wa aina hii kwa muda mrefu. Wewe umesema mara mwisho ni Mrisho Ngassa ndo alikuwa alipiga hat-trick kwenye michuano kama hii. Sasa leo Mayele amefunga na bado ndio kwanza tumeanza. Kwa hiyo maana yake kuna kitu kingine inaweza katuofa zaidi. Hebu tuje kwanza hiyo next week tuone Mayele atafunga goli ngapi. Sasa hivi imefika hatua kwamba Afrika nzima wanaanza kujadili Mayele ni nani? Who is Mayele? Mbona anafunga sana huyu mtu? Mwanzo tulijua labda atafunga tu ligi za ndani, lakini tunaona sasa mpaka kwenye michuano ya kimataifa anafunga. Maana yake ni kwamba Mayele ni mchezaji mwenye kujitoa zaidi, mchezaji ambaye inawezekana anapotoka nyumbani, anapotoka kambini, anajiapiza ndani ya nafsi yake kwamba leo lazima nikaipiganie nembo ya klabu Yanga, leo lazima nikafunge. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unaona anatupa matokeo. Anakaa kwenye nafasi, ana uwezo mzuri wa kufunga, ni clinical finisher tunaita. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Tanzania wapo wachache aina ya Mayele, lakini Mayele ni mmoja.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba baada ya mchezo wao kumalizika hii leo kule Malawi wamesema wao wameshinda na wameifunga timu nzuri, timu ngumu, lakini Yanga wametupa bomu eti kwenye maiti nyingi.
Yanga ni klabu ambayo idadi ya makosa utakayoyafanya ndio wao watayageuza kuwa magoli. Kwa hiyo tumecheza na Zalan, wamefanya makosa hayo, tumeyageuza kuwa magoli 4. Sawa. Simba tumesha kucheza nao sisi. Walifanya makosa tukawaadhibu goli 2. Kwa hiyo sisi tutakufunga kulingana na idadi ya makosa utakayoyafanya. Sisi hatuangalii hii timu imetoka wapi, ina ubora gani. Umeelewa? Sisi tunachokifanya tunatoa kipigo kulingana na idadi ya makosa utakayoyafanya. Wao kama wameshinda hizo goli, sawa, na sisi tumeshinda 4, maana yake kwenye level ya Afrika na kwa hatua hii tuliokuwepo, mwenye goli nyingi ndio yuko vizuri.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi wao waisha kucheza na timu hapa inaitwa, nimeisahau kidogo, lakini walifungwa kama hii Zalan. Umeelewa? Kwangu mimi kwanza Zalan ni bora kuliko hata wao. Kwangu mimi.
Yaani Yudi Songo.
Sio, sijui wao ndo wanakumbuka, mimi siwezi kukumbuka mambo yao, lakini nakueleza kwangu mimi Zalan ni bora kuliko hata wao walioshinda hizo goli mbili. So kwa sababu wiki ijayo wote tutacheza hapa. Wote tutacheza hapa. Basi tuone nani atafunga goli nyingi zaidi.
Ndio.
Mimi nina uhakika nashinda goli nyingi. Je, wao wataweza?
Stephane Aziz Ki, baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanatarajia kuona mabao mengi kutoka kwa Azizi. Hivi Azizi mpaka sasa hivi ameshaonyesha kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanakitarajia kutoka kwake?
Unajua Azizi anacheza na nafasi gani?
Anacheza namba 10.
Unaijua kazi ya namba 10?
Namba 10 pia anafunga.
Kufunga ni kazi ya mchezaji yoyote yule, hata golikipa anafunga. Umeelewa? Lakini asipofunga golikipa utamlaumu, asipofunga beki utamlaumu. Kufunga kwenye football mtu yoyote anatakiwa afunge, kasoro mashabiki tu. Umeelewa? Kwa hiyo Azizi kama ametengeneza nafasi, Mayele akafunga, Azizi amefanya kazi yake. Si umeelewa? Inachotakiwa kwamba Azizi acheze kulingana na mahitaji ya mwalimu. Mwalimu anataka achezeje, ikitokea amefunga it's okay. Lakini huwezi ukamlaumu kwa sababu ya kufunga, kwa sababu kufunga ni swala la mtu yote anayepata nafasi kwenye box.
Kituo kinachofuata ni Mtibwa kabla ya mchezo wa marudiano ya na Zalan. Mtibwa wanasema wanaenda kuvunja rekodi ya mechi 41 pasipo kupoteza.
Kaka, yani unanichanganyia matembele, maharage, yani mimi nishatoka kupiga klabu bingwa mtu goli 4, unaanza kunitajia Mtibwa ndugu yangu. Uone kama unazidi kwa, yani unajua akili yangu haipo tena hapa. Kwa sababu timu ambazo nacheza nazo hizo nazozisema nilishapiga zote. Nilishapiga zote, ni kama makoloni na yarudia tu.
Kwa hiyo wewe Mtibwa wanachotakiwa kufanya, waende wakatazame msimu ulioisha tuliwafanya kitu gani, tutaenda kufanya vile vile, lakini wajue wanaenda kucheza na klabu ambayo ukifanya makosa na kuadhibu hapo hapo. Kwa hiyo kama hawa wamekufa goli 4 na wao watakufa tu, ni swala la muda.
Ndio.
Sisi kwenye swala la ndio maana nikawaambia watu, sisi sasa hivi imefika hatua kama tuna siku timu aliyotengeneza timu hayupo, utapigwa tu. Sasa unapata wapi nguvu ya kujiita unstoppable? Sisi ndio tuna hadhi ya kujiita unbeatable, kwa sababu ni kweli hatujafungwa.
Wenyewe
Sasa mtu anayejiona kwamba leo tumecheza na Mchekea, aje yeye, aje yeye
tarehe 13 pia naye alikuwepo hapa.
kachezea, ndio ipo hivyo. Unawatachezea wengi tu, sio hao hapa watachezea wengi. Sisi sasa hivi hii kwanza goli 4 ni kama tumewalipia wao kisasi. Wao walipigwa 5 wakapigwa 4. Tumewalipizia, tumewasaidia. Walau sasa Afrika inajua kwamba kuna timu iliwahi kupigwa 4 nje, leo kuna wenzao wamewarudishia zile goli 4. Ndio upendo, tuwafanyie nini zaidi?
La mwisho ili hapa, najua Jimmy Kindoki pia wewe ni mwalimu wa mpira wa miguu. Kocha Pep Guardiola wa Tanga ambaye leo hii amepata ushindi kule ugenini, wanasema anaenda kukaa meza moja na Profesa Nabi. Nabi vs Mgunda.
Kwani hawajawahi kukaa pamoja? Nini kilitokea? Kosi tumemfunga mara ngapi msimu ulioisha? Kosi tumempiga FA. Leo anakwenda kule. Kwa sababu tatizo la wenzetu wale sio mwalimu. Hii kufukuza fukuza ni sawasawa na kuchunga ng'ombe kwenye bahari. Ng'ombe anachungwa kwenye bahari, unampeleka malishoni baharini, atakula nini, atakunywa nini kule? Ndicho anachokifanya. Umeelewa? Uwezo kanambia unaajiri kocha umpe malengo ya kuifunga Yanga. Yanga hii utaiweza wapi? Wanashindwa hao watu wametoka huko mbali, utaiweza wewe hapa ndani ambaye tumewapiga karibia wote msimu ulioishi. Sasa wewe mwalimu ambaye anakubali kwa heshima aliyokuwa nayo huyo mwalimu unayemsema, akipewa malengo hayo kwamba lazima ifunge Yanga, atafukuzwa kwa aibu.
Kwa hiyo Simba kumleta Juma Mgunda wamefeli au wamefaulu?
Narudia tena, tatizo lao halikuwa mwalimu wa mpira. Tatizo lao wameondoka kwenye sayansi ya mpira. Sayansi ya mpira inataka nini? Wao wanafanya nini? Kwa sababu wanasema sayansi inadili na nini? Na fact. Umeelewa? Sayansi ikikwambia hii ni mic, ukiongea hapa sauti itatoka itaingia kwenye kifaa kingine, manake ndivyo hivyo hivyo itakavyofanyika, na ndio mpira. Mpira ni science. Sasa unamleta mwalimu ambaye hajafanya pre-season na wachezaji. Unamleta mwalimu ambaye timu yenyewe haijui. Unamleta mwalimu kwenye timu ambayo haiwezi kuvumilia mechi mbili bila kupata matokeo. Wewe uone kama anakwenda kuwa na wakati mgumu? Kwa sababu atashindwa kumvumilia wakati yeye ndo anataka kuijua timu, wakati yeye ndo anataka kuitengeneza timu. Mashabiki watashindwa kumvumilia na viongozi watashindwa kumvumilia, ataondoka. Kwani huyo mwalimu aliondoka ameondoka kwa tatizo lipi?
Alipata dau kubwa kule nchini Misri.
Kupata dau brother, it's not an issue. Hivi vilabu vinaendeshwa kwa mikataba. Mkataba unasemaje? Ukiuvunja unatakiwa ilipe klabu. Klabu ikikuvunjia inatakiwa ikulipe wewe. Amelipa. Uone kama huyu kwa kuondoka kwake wao wameshukuru. Uenda na mwalimu naye aliyeondoka ameshukuru, bora nime. Unajua kuna mtu anaweza akafanya kazi kwenye taasisi fulani, alafu kwa chini chini naye anatafuta kazi sehemu nyingine. Ni kwa sababu hapa alipo hana furaha. Hana furaha kwa sababu anawaeleza matatizo yanayopaswa kuwa solved, wao hawasolve. Umeelewa? Kawashawaeleza ujue mchezaji fulani hafai, mchezaji fulani hafai kulingana na mifumo yangu, hawa siendani nao. Ten Hag Eric alishawahi kusema Cristiano Ronaldo kwa namna ninavyomuona kwa umri wake, mimi ni mwalimu mwenye falsafa ya kutumia wachezaji vijana, huyu mimi sitaweza kuendana naye. Alimueleza, na yule ni mchezaji mkubwa. Leo Mark Zolan anakuja kuambia bwana, kuna mchezaji 1 2 3, hawa mimi siwezi kuendana nao. Wao wanamuona yeye hafai, wanamalizana naye, anaondoka. Si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hilo ndio tatizo. Lakini sio kubadilisha au watawabadilisha hata aje nani pale, hata aje kufundisha